Usikose Gospel Flava na Bupe Mwakyusa kila Jumapili saa 1:30 asubuhi na marudio ni saa 11 jioni hapa hapa Mlimani TV.
Ni interview na wasanii wetu katika kipindi cha Gospel Flava kinachokujia kila siku ya Jumapili, muda ikiwa ni saa 1:30 mpaka 3 kamili. Na kumbuka, katika interview na wasanii wetu unapata mawazo mbalimbali kutoka kwa waimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia wachungaji wanaotufikia katika studio zetu. Na kwa siku ya leo tunaye Gerard, na kumbuka mimi ni Bupe Mwakyusa. Basi tuungane katika dakika 25 ambapo utapata kujua mengi kutoka kwa mgeni wetu. Mgeni, karibu.
Nashukuru sana.
Awali ya yote, unaweza ukajitambulisha ili mtazamaji wa Mlimani TV aweze kujua tupo na nani katika meza yetu.
Kwa majina naitwa Gerard Emmanuel Nyiti, ni mhubiri na mwalimu wa Neno la Kristo Ministry au mafundisho ya Neno la Mungu kwa kupitia mitandao ya kijamii hususan Facebook pamoja na WhatsApp. Lakini pia ni mwandishi wa vitabu mbalimbali yanayohusiana na mambo ya kiroho.
Kwa nini umeanzisha huduma ya online na si vinginevyo kama tunavyoona makanisa?
Huduma ya online kwanza ni huduma ambayo inaweza kufikia watu wengi kutoka mikoa mbalimbali na nchi mbalimbali. Lakini pia ni huduma ambayo ni rahisi kuiendesha, kwa maana kwamba unaweza kufanya vitu vikafika kwa haraka kwa watu tofauti tofauti. Lakini pia ni huduma ambayo unaweza kufanya vitu kwa kujali muda, tofauti na hizi huduma zingine. Unaweza kufanya muda vitu vikachukua, kufanya huduma vikachukua muda, kagharimu muda mrefu.
Pengine turejee katika historia yako, hii huduma umeanza lini?
Huduma hii ya Neno la Kristo Ministry ambayo ina page ya Facebook inaitwa Neno la Kristo ilianza tarehe 30 mwezi wa 8 2018. Ndio.
Yapi mafanikio ambayo umeyapata kutokana na kuwa na hiyo page?
Mafanikio yapo mengi sana. Kwanza kwa kupitia page hii ya Facebook, wakati mwingine nakuwa natoa mafundisho yanayohubiri injili ya Yesu Kristo, kwa maana kwamba watu kuokoka, na wako wengi ambao wamekuwa wameandika mawasiliano ya simu, tunaongoza, tuna sala ya toba, tunafundisha neno la Mungu zaidi ya 1000. Lakini pia hii huduma imenijenga mimi mwenyewe kwa maana ya kuwa mtafiti na kukua kiroho na kuwa na maarifa mengi yanayohusiana na neno la Mungu.
Yapi malengo ambayo uliyaweka kabla hujaanzisha peji hii?
Malengo ambayo niliyaweka kwanza ni kufikia watu wengi, na mpaka sasa hivi ina followers zaidi ya 15,000. Lakini malengo mengine, wale watu ambao wanaokoka kupitia hii huduma waweze kusimama katika wokovu. Sawa sawa na Yohana 15 kwamba mkazae matunda nayo matunda yapate kudumu. Kwa hiyo ndio maana tumeanzisha hii huduma pia kwa magrupu ya WhatsApp kwa wale ambao wanaokoka kwamba wazidi kukua kiroho ili waweze kuimarika na waweze kuwa na uwezo wa kwenda kushuhudia watu wengine na kuzaa matunda.
Amina, amina. Naam mtazamaji, bila shaka utajua mengi. Kama peji inaweza kufikisha followers 1500, basi ni 15,000, ni hakika watu wanafuatilia.
15,000. 15,000.
Lakini kwa nini ulibuni wazo kama hili la kwenda kwenye mitandao na si vinginevyo?
Mara ya kwanza nilikuwa natumia mtandao kwa mambo tu ya kawaida ya kitamaduni ya kawaida ya vichekesho na mpira na nini. Lakini nikawa naangalia wenzangu wanatumia mtandao vizuri, wanahubiri injili, watu wanabarikiwa, watu wanafunguliwa. Na mimi nilikuwa nimeshaokoka tayari, nikapata wazo kwamba ninaweza nikatumia mtandao wa Facebook kwa ajili ya kuleta watu wengi kwa Yesu na kujenga ufalme wa Mungu. Kwa hiyo nikaamua kabisa tarehe hiyo 30 mwezi wa 8 kufungua page, na ilikuwa ni mwanzoni kabisa. Kwa hiyo nikaanza kuchukua mafundisho ya watumishi wengine na acknowledge kwamba ni ya mtu fulani na ya posti. Nikawa na mistari ya Biblia na kwa naiposti na baadhi ya picha zinazohusiana na mambo ya kimungu. Lakini baadaye nikawa naandika posti zangu mwenyewe, nikawa naziweka kule.
Yapi mafundisho makubwa unayoyafanya katika hiyo peji?
Mafundisho makubwa hasa kwa habari ya maombi, namna ya kuweza kuomba, changamoto gani unaweza kukutana nazo katika kuomba na namna ya kuzitatua. Lakini mafundisho mengine ni kwa habari ya utakatifu. Maana Biblia katika Waebrania 12 anasema kwamba tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu ambaye anaweza kumwona Mungu bila kuwa nao. Kwa hiyo tunafundisha watu namna ya kuwa watakatifu, namna ya kuishi vizuri na Mungu.
Amina. Na mtazamaji, bila shaka unabarikiwa. Anasema kupitia hicho kipindi watu wanaokoka, lakini zaidi wanamjua Mungu na kuelewa mafundisho ya Mungu. Lakini wanasema penye mafanikio hapakosi kuwa na changamoto.
Ndio.
Labda kwa upande wako ni ipi changamoto kubwa ambayo umekuwa ukikabiliana nayo katika hii huduma?
Changamoto ziko za aina kubwa mbili. Changamoto ya kwanza ni kwa watu ambao tunawahubiria neno la Mungu. Kuna ambao wanapingana na mafundisho, wanakataa mafundisho. Lakini kwa mfano katika chapisho ambazo tunaziweka kwa habari ya kuokoka, kwamba weka mawasiliano yako ya namba ya simu. Kuna wengine wanaweka namba za simu ambazo sio za kwao, namba za simu ambazo hazipatikani, zilishafungiwa. Lakini pia wengine wanapingana na mafundisho kama nilivyosema. Lakini pia changamoto za aina ya pili, kwa maana kwamba hii huduma inahitaji muda mwingi.
Labda kutokana na hizo changamoto pengine zimekuathiri kwa namna gani? Mfano kama mtu ameweka namba ya simu ambayo haipo ama imefungiwa na huenda haipatikani kabisa.
Hainiathiri kwa sababu sasa hivi imekuwa kama vile nimezoea. Kwa nachukulia ni changamoto, nachukulia kama kitu cha kawaida. Kitu chochote kile ambacho nakifanya hakikosi kuwa na changamoto. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, maana nikiona changamoto najua kwamba hichi kitu kinamtukuza Mungu. Kitu chochote ambacho kinajenga ufalme wa Mungu lazima kikutane na changamoto kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo hata kwa mfano kwenye upande wa changamoto za kiuchumi na nini, ukisoma Warumi 10 anasema kwamba injili itafikishwaje, kwamba kunatakiwa watu wahubiri, lakini kuna watu wanaowezesha injili iweze kufika. Kuna watu wanatoa fedha zao, wanatoa mali zao. Kwa hiyo inanijenga mimi mwenyewe na kuona kwamba kuna umuhimu wa kujiwekeza kiuchumi kwa ajili ya kuendesha hii huduma.
Naam mtazamaji, bila shaka unabarikiwa kupitia kona ya Gospel Flava, lakini na kwa wakati huu tupo katika interview na wasanii wetu na tunaye Gerard anatujuza mambo mengi kuhusiana na Injili kupitia mitandao. Lakini katika kazi wanasema lazima kuna kitu nakipata.
Ndio.
Yapi mafanikio makubwa ambayo binafsi umeyaona kwako binafsi kutokana na kile unachokifanya?
Mafanikio makubwa ambayo mimi mwenyewe nimekuwa nayapata, kwanza inanifanya kuwa na maarifa mengi ya neno la Mungu. Yaani wakati mwingine watu wanakushirikisha mambo mbalimbali, kwa hiyo unakuwa na maarifa unavyotafuta suluhisho ya shida zao. Kwa hiyo mwenyewe unajengeka kiroho, unakuwa na maarifa mbalimbali ya kukusaidia wewe. Lakini pili, kwa kupitia hii huduma nilipata maono pia kwa habari ya uandishi wa vitabu. Baada ya kuwa naandika chapisho nyingi naziweka katika mitandao ya kijamii, kwa hiyo nikawa nimeandika vitabu. Lakini pia faida ya tatu ambayo ni kwa ufalme wa Mungu na kwa ufalme wa Mungu kwa ujumla, ni kwa habari ya hawa watu wengi ambao wameweza kuokoka. Ndio.
Labda katika huduma kunakuwa na vitu, na ukizingatia wewe ni kijana, hujakutana na changamoto ya mabinti nini?
Changamoto za namna hiyo sidhani kama nimekutana nazo, maana mara nyingi naifanyia inakuwa ya kimtandao. Sipendagi ile kwamba tunakutana. Kwa hiyo sijaihamisha kuja katika uhalisia kwamba tunakutana, tunafanya, tunaongea kwa habari ya mtandaoni, tunamalizana. Na kuna wengine wengi hawanifahamu kwa nilivyo, na wengine wanafikiri mtu mzima kabisa, mchungaji na huduma yake. Kwa hiyo wengine wanachukulia ile. Kwa hiyo pengine vitu vya namna hiyo havijitokezi kwa sana.
Labda changamoto ipi kubwa ambayo umekuwa ukikutana nayo kutoka kwa wadau wako ambao wanakufuatilia?
Changamoto kubwa ambayo kwa watu ambao wananifuatilia, sasa kuna za aina mbili. Ambao wananifuatilia pengine ni kutoka kwenye hii huduma. Inawezekana kweli mtu kwa mfano kama hawa ambao wamekwisha kuokoka, wakati mwingine wanashindwa wenyewe kubadilika. Unakuta mtu kweli ameokoka, aliokoka kwa sababu pengine apata mchumba, aliokoka kwa sababu pengine ana shida fulani. Kwa hiyo unakuta ule mtu anaipata ile shida, anapata suluhisho ya ile shida yake, baada ya pale anarudi katika maisha ya kawaida. Lakini changamoto kwa watu wengine pia ambao sio tu wa huduma, kuna utapeli wa kimtandao ambao watu wengi wanakuwa wanaweka namba zao za simu, lengo lao wanaamini kwamba watumishi wa Mungu ni watu wenye huruma sana, watu wenye kujali watu sana. Kwa wanatumia ile fursa kutaka kukuomba hela na kufanya vitu vingine ambavyo pengine sio sahihi. Sawa, kuna kuomba hela, lakini kipaumbele chake sio kupata neno la Mungu. Kipaumbele chake ni kupata fedha.
Labda sasa kitu gani ambacho umebaini kwamba kuna uhitaji wa kuendelea kuweka machapisho yatakayowasaidia watu, yani watu wanaeleza kama shida yao binafsi? Je, ni magonjwa au ni swala la kimahusiano, kukosa wachumba au ni kitu gani zaidi?
Kuna maeneo makubwa mawili ambayo watu wanahitaji sana.
Eneo la kwanza ni kwa habari ya wengi wanasumbuliwa na nguvu za giza. Kwa wanahitaji mafundisho yanayohusiana sana sana na maombi, namna ya kuomba. Nakumbuka kuna chapisho moja niliweka inazungumzia kwa habari ya namna ya kuomba. Nikaeleza baadhi ya vipengele kama 12 vya kufanya wakati wa kuomba, kabla ya kuomba na baada pia ya kuomba. Nakumbuka ile post au ile chapisho ilipata share zaidi ya 3,000 kwa watu binafsi na kwenye magrupu ya Facebook. Lakini pia nadhani sehemu ya pili kwa habari ya ndoto. Wengi wanasumbuliwa na matatizo ya ndoto, wanaota ndoto za vitisho, ndoto za majini mahaba, ndoto za roho za mauti za kukimbizwa. Kwa hiyo mafundisho ya namna hiyo mbili ndio yanahitajika kwa kiasi kikubwa sana.
Na wanapokutatulia, wanapoelezea shida zao, binafsi unazitatuaje? Kwa sababu mfano ndoto yawezekana usiwe na uwezo wa kufasiri.
Ndio.
Yes, unawasaidiaje?
Kwanza mtu akinieleza shida yake, inabidi kwanza nitulie. Nimsihi Roho Mtakatifu aniongoze namna ya kuweza, kama ni kwa habari ya kutafsiri ndoto. Na baada ya kutulia, kuna wakati mwingine kuna ndoto zingine ananieleza. Kuna ndoto zingine ambazo haziwezi kutatuliwa pasipo kuomba na kufunga. Kwa hiyo kuna wengine ambao wanawapa maelekezo kwamba waombe, watulie kwanza. Lakini kuna zingine ambazo zinakuwa na ishara. Kuna ndoto za aina tatu tu. Kuna ndoto ambazo zinatokana na matokeo ya shughuli za kibinadamu, na kuna ndoto ambazo zinatokana na shetani, na kuna ndoto ambazo zinatokana na Mungu. Inawezekana mtu ameota ndoto fulani kwa sababu ya matokeo ya mawazo yake. Kwa hiyo inabidi akae atulie, na ukikaa ukitulia, kama itajirudia tena utajua kwamba chanzo cha hiki ndoto pengine hujakifanyia kazi. Ndio.
Sasa kuna kitu kinanipa shida, bila shaka hata mtazamaji anaweza akawa ni shahidi kwenye swala la ufasiri ndoto.
Ndio.
Ujue anasema kuna namna mbalimbali za kupata taarifa. Yawezekana Mungu akakuonesha kupitia ndoto, na kama mtu atakueleza hilo swala, wewe mchango wako mkubwa unakuwa ni upi sana? Kwa sababu wengi wanafikiri ndoto ni labda, yawezekana ikatokea sawa, umeona kitu mchana, usiku kikajirudia akilini na ukaona kama kitisho kwako kutokana na yale unayoyaona. Itakuwaje kwenye ufasiri wako sasa? Hapo ndo pana mtihani.
Kwanza kabisa kuna ndoto na kuna maono. Tukizungumza kwa habari ya ndoto, pia nazo zimegawanyika kama nilivyosema. Kwa mfano kama kwenye zile ndoto ambazo zinazotokana na Mungu, kuna ndoto ambazo kwenye upande wa zinazotokana na upande wa Mungu ambazo zinakuja kwa wazi wazi, unaelewa kabisa. Lakini kuna zingine ambazo ni za mafumbo na kuna zingine ambazo ni za taarifa. Sasa wakati mwingine mtu akikueleza ndoto yake inaashiria kitu fulani. Kwa mfano kama chukulia mfano umeota ndoto ambayo unauawa. Kwa inawezekana huyu aliyeota ndoto anasumbuliwa na roho za mauti. Kwa hiyo ndoto ni kama vile symbolic in nature, yaani inawakilisha kitu fulani. Kwa unaweza kuota kitu fulani, sasa inabidi uwe na ufahamu wa kimungu zaidi wa kuelewa hichi kitu kinawakilisha nini katika uhalisia. Unaweza kutumia neno la Mungu, lakini pia sio ndoto zote ambazo zinatokana na neno la Mungu. Kwa hiyo inabidi uwe na ufahamu wa Roho Mtakatifu na uwezo wa Roho Mtakatifu kuweza kuelewa kwamba hii ndoto inawakilisha nini.
Labda pengine itakuwa ni msaada. Kuna rafiki yangu anaitwa Faridi Lasta alinisimulia kwamba kila siku anaota ndoto anaokota pesa. Labda hiyo kwa upande wako kama mtumishi wa Mungu inaweza ikaashiria nini?
Ndoto kwa upande wa kuokota pesa au kupewa pesa, ni heri sana upate wote ndoto za kupewa pesa, sio za kuokota. Kuna watu wengi ambao nimekutana nao ambao wanaokota pesa hasa za shilingi. Inaonekana kabisa kwamba uchumi wa huyo mtu aliyeota umetawaliwa na nguvu fulani katika ulimwengu wa giza. Uchumi wake kwa kiasi kikubwa sana. Ndio.
Kwa maana yake kipi anatakiwa afanye?
Lazima kwanza ajue chanzo chake ni nini. Ukianza kushughulikia masuala ya ndoto lazima ujue chanzo. Kwa mfano kama unasumbuliwa na roho za mauti, unasumbuliwa na roho za jini mahaba, lazima ujue chanzo chake kilikuwa ni nini. Inawezekana chanzo chake pengine ni eneo ambalo anaishi limefungwa kiroho. Inawezekana pengine misingi yake ya kimaisha iliyomjenga pengine ndio tatizo. Kwa hiyo akishajua chanzo cha ndoto kilipo, ndipo anaanza kulishughulikia tatizo husika.
Naam, bila shaka Faridi atakuwa amepata ujumbe huu ya kwamba inatakiwa ajue chanzo ni wapi na ili aweze kusonga mbele zaidi. Lakini Tukija katika upande wa uandishi wa vitabu.
Ndio.
Uandishi wa vitabu ni kitu ambacho kinahitaji mtu awe sana na mawanda mapana na pia awe na mawazo mbadala na awe mfuatiliaji. Tukija kwako, labda uandishi wa vitabu umejikita katika maeneo gani?
Kwa mfano kama kitabu changu cha kwanza kilikuwa kinazungumzia kwa habari ya kutembea katika mapenzi ya Mungu, jinsi ya kutembea katika mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ilikuwa inazungumzia kwa habari ya maisha ya utakatifu, Roho Mtakatifu. Kilikuwa pia na sehemu kinazungumzia kwa habari ya vijana, Mungu ana makusudi gani na vijana. Lakini pia kilikuwa kinazungumzia misingi ya mwanadamu.
Labda sasa baada ya kuandika hicho kitabu, mapokeo yake yalikuwaje katika jamii?
Kwa kiasi kikubwa yamekuwa ni kwa kiwango kikubwa sana. Niweza kutoa chapisho nyingi ambazo zinakaribia 50. Japokuwa changamoto ambayo tunayo katika kizazi cha leo, wengi hawapendi kusoma vitabu hasa hivi ya hard copy. Kwa hiyo wakati mwingine nimejaribu kwa watu ambao wako mikoani na sehemu nyingine kutumia mfumo wa soft copy. Kwa naweza nikakutumia ukakisoma, kama pengine kukichapisha moja kwa moja inakuwa ni changamoto.
Labda sasa unapofanya hiyo hatua wewe unanufaikaje? Je, kuna pesa yoyote unakiuza kwa njia ya hiyo kama ni soft copy ama inakuwaje?
Kwa soft copy sijauza kwa hela, ila kwa hard copy ndo kwa hela.
Okay, sawa. Labda mategemeo yako katika kuandika vitabu, kwa sababu umesema umeandika kitabu kimoja na sasa cha pili kipo kwenye hatua za mwisho. Mategemeo yako ni yapi?
Mategemeo yangu katika masuala ya uandishi wa vitabu ni kuandika vitabu vingi ambavyo vinatatua matatizo ya watu. Kwamba mtu akianza akawa sehemu mbalimbali ana shida fulani, pengine hata asipate bahati ya kuonana na wewe uso kwa uso, lakini akisoma kile kitabu anafunguliwa, anapata maarifa fulani ya kuweza kumsaidia.
Labda ipi dhima kuu katika kitabu cha pili ambacho sasa ni karibu kinatoka?
Dhima kuu katika kitabu cha pili kinahusiana na mambo ya ushuhudiaji pamoja na maombi.
Labda kwa kiasi fulani unaweza ukatugusia.
Kwa mfano katika swala la ushuhudiaji, vitabu vyote hivi vimelenga hasa watu ambao wameshaokoka. Kwa hiyo hichi kitabu kwa mfano kwa upande wa ushuhudiaji, jinsi gani ule mtu ambaye ameshaokoka atapata maarifa ambayo yatamsaidia kushuhudia watu wa dini na madhehebu tofauti tofauti, hata mtu ambaye haamini katika Mungu. Kwa hiyo kimejikita katika sehemu hiyo hasa na aina za ushuhudiaji na namna ya kufanya, kina vitu vingi mbalimbali. Unaweza kushuhudia kupitia kuishi maisha binafsi, usimueleze mtu ana kwa ana habari za Yesu. Unaweza kushuhudia kupitia mitandao ya kijamii, unaweza kushuhudia kupitia mitaani, sokoni, mikutano ya Injili. Unaweza kushuhudia kwa namna mbalimbali. Lakini katika upande wa pili kwa habari ya maombi, kimezungumzia aina za maombi na namna ya kuomba na faida zake na hasara za kutokuomba maombi ya namna hiyo. Lakini pia kimezungumzia kwa habari ya changamoto za kuomba. Watu wengi sana wanaomba lakini wanadai kwamba Mungu hajibu, hawajui pengine ile tatizo linasababishwa na nini. Lakini kuna sehemu zingine inaelezea pia kwa habari ya kanuni za Mungu ambazo anaangalia ili aweze kujibu maombi yetu.
Bila shaka mtazamaji atakuwa ananufaika na atapata kopi kuhusiana na hicho kitabu. Lakini tunapoelekea swali letu la mwisho, labda najua mchungaji lazima unakuwa na upako fulani. Sasa unaweza ukatuimbia hata kawimbo kidogo ka kusifu na kuabudu, mtazamaji akajua sauti yako.
Naweza
Karibu basi tumbuize kidogo na tutarejea kufunga kipindi chetu.
labda wa kuabudu.
Hamna shida, si tunasubiri tu.
Sawa sawa. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. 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 Naam.
Aisee, pastor una sauti nzito.
Kwa bahati mbaya kidogo sijajikita kwenye swala
Ya uimbaji.
ya uimbaji.
Lakini najua ndo mwanzo wenyewe. Kama ulianza kwenye huduma mtandaoni, mwisho ukaanza kwenye kuandika vitabu, mwisho utakuta unasema nina kanisa langu, la mwisho utakuta ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Sasa
Lakini labda kuhusiana na upatikanaji wako sasa, mtu anapokuhitaji katika huduma inakuwaje?
muda mwingi nakuwa katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, Lakini sehemu ambayo kuna mchungaji mlezi unaweza ukaja Kibaha maili 35. Lakini pia kwa mawasiliano unaweza kunipata kwa namba ya Vodacom 0752 54 40 65, 0752 54 40 65. Lakini pia Facebook unaweza kunipata kwa kupitia akaunti ya Gerald Nyiti au kwa kupitia page ya Neno la Kristo. Lakini pia nipo Instagram kwa jina la Gerald Nyiti.
Okay, sawa. Labda pengine baada ya kitabu cha pili, cha tatu lini?
Ngoja kwanza tumalize cha pili, then tutaangalia namna ya kufanya. Nadhani ndani ya mwaka huu kabla haujaisha tutapata cha tatu.
Naam, mtazamaji, hatuna la ziada katika kona interview na wasanii wetu. Kumbuka ulikuwa nami Bupe Mwakyusa, lakini tulikuwa na Bwana Gerald Nyiti ambaye ni mhubiri naweza nikasema kupitia mitandao ya kijamii, lakini ni mwandishi wa vitabu. Natumai umebarikiwa. Nyuma ya kamera yupo Faridi, lakini pembezoni hapa yupo kaka mtanashati kabisa, nami ni Bupe Mwakyusa, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi. Kwa heri.
Shukrani.
Gospel Flavor.
Nipe, oh nipe, nipe.
Gospel Flavor.
When Jesus says yes, nobody can say no. When Jesus says yes, nobody can say no. Hey, yeah.
Gospel Flavor.
I know who I am. I'm working in power. I work in miracles. I live a life of favor. For I know who I am.
Usikose Gospel Flavor na Bupe Mwakyusa kila Jumapili saa 1:30 asubuhi na marudio ni saa 11 jioni hapa hapa Mlimani TV.